Homeboys na Homeboys ameibuka kwa ushindi wa magoli 2 dhidi ya goli 1 la City Boys. Mbele yangu hapa kuna kocha wa Homeboys. Bwana, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Unajisikiaje baada ya kutoa ushindi huu wa mshindi wa tatu?
Tuna furaha sana, tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutoa katika kuchukua nafasi ya tatu katika mashindano yetu ya Kitumbu Cup. Basi tunawashukuru mashabiki wetu, wadhamini wote. Shukurani nyingi kabisa ziende kwa Mungu wa pekee ambaye ndo ametuwezesha kufanya hili tulilofanya katika mashindano haya.
Wachezaji uliongea nao nini baada ya kwenda mapumziko mkiwa na sare ya 1-1 mpaka kuweza kupata goli la ushindi kipindi cha pili?
Ilibidi tubadilishe tactics za mchezo kwa siku ya leo. Katika kipindi cha pili ilibidi tuwachezeshe pacha kwa mapacha, wachezaji upande wawili kila mchezaji kila namba walikuwa wanapanda wawili. Kama uliona mashambulizi yalikuwa ni makali sana kipindi cha pili, kwa sababu ilibidi tupeleke mashambulizi kuliko kuzuia sana. Kwa hiyo tukawaweza, tukawadominate katika eneo lao. Mwisho wa siku tukapata goli katika dakika za mwisho kabisa.
Wachezaji walikuwa na ari kiasi gani kuelekea kwenye huu mchezo baada ya kutoka kwenye mchezo ambao walipoteza kwenye nusu fainali yao ambao walicheza?
Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu najua wachezaji wetu walikata tamaa baada ya kutoka kwenye mashindano mwanzoni pale kabisa kwenye nusu fainali walikata tamaa, hata mazoezi wengi walianza kusuasua, lakini ilibidi tuwape morali, tukawaambie bana, kazawadi kalikopo kwenye nafasi ya tatu, twendeni kwa nguvu zote tukaichukue hiyo zawadi. Basi wachezaji walirudi kwenye mazoezi kwa nguvu, akasema walimu wetu, basi tufanyeni mazoezi, si tukachukue hiyo. Na nadhani morali tuliyowapa ndio imetupa mafanikio leo.
Nimeona kulikuwa na mabadiliko kwenye kikosi ambacho kimeanza leo kutoka kwenye kikosi kilichoanza kwenye nusu fainali ambayo ulipoteza. Ni kwa kiasi gani unaona kuna mafanikio kutoka kwenye kile kikosi ambacho ulipoteza kwenye ile mechi ya nusu fainali?
Kwa leo katika kikosi ambacho kilipita katika nusu fainali, jua pale tulitumia gharama kuleta wachezaji ambaye ni mchezaji ambaye hujafanya naye mazoezi. Unajua unaposajili unaenda kuchukua mchezaji ambaye hufanya naye mazoezi, kwa hiyo hata namna ya play ya mpira nani, yani mchezo wa timu yenu anakuwa haifahamu vizuri. Kwa hiyo kumweka katika, yani kutengeneza chemistry yeye huyo mgeni kufanya muunganiko na wenzake inakuwa ngumu, na ndio ilitukosi sana katika nusu fainali. Lakini leo tumechezesha wale indigenous wote kabisa ambao ni wazawa wa Homeboys, wamefanya walichokifanya kwa sababu wana chemistry ambayo ni nzuri kabisa, wanajua huyu nikipiga mpira huyu mwenzangu atakuwa sehemu fulani. Basi nadhani umeiona hata goli la pili lilivyopigwa ni cross ambayo imeona kabisa mtu yuko sehemu fulani, nampa moja kwa moja, ikawa ni free header, tukapata ushindi. Kwa hiyo kikosi cha leo ni indigenous, ni Homeboys wenyewe wamecheza, sababu tuliamua kuja wenyewe sasa pasi na kuweza kukodi mtu.
Ikiwa tunaelekea kwenye tamati kabisa ya Kitumbu Cup, kama kocha msimu ujao kwenye Kitumbu Cup 2025 ni jambo gani ambalo unahisi limekunufaisha kwa mwaka huu unaweza ukalibeba ukaenda nalo kwenye msimu ujao wa 2025?
Jambo ambalo nimelibeba kutoka kwenye msimu huu bana, timu zetu kuna kipindi ambazo mimi sio mwenyeji wa kijijini hapa sababu nimetokea mkoa, ni kwamba kuna kipindi watu wana delay, yani hawafanyi mazoezi ya mpira kwa kutegemea muda fulani ndio tutaanza mazoezi. Lakini sisi kwa timu yetu sasa nimeona hii hali itatukosti. Kwa hiyo sisi nadhani mazoezi yetu ya Homeboys kama tutaendelea kuwepo ndani ya Mgombe, basi mazoezi yetu yatakuwa ni continuous, yataendelea hata kipindi cha mvua. Kuna viwanja ambavyo havina tope, sisi tutaendelea na mazoezi ili tuweze kujiandaa na msimu unaofuata 25. Basi.
Okay, neno moja kwa wachezaji wale wenyeji kabisa wa kijiji cha Mgombe.
Kwa wale wachezaji wafanye mazoezi, na kwa wale wachezaji ambao hawahudhurii mazoezi wamekata tamaa, hichi kipindi sasa ligi inapoelekea tamati ndio muda mzuri wa wao kurudi kuanza mazoezi upya, kujiandaa na msimu unaofuata. Kwa sababu ukisema uanze mazoezi katika kipindi hiki moja kwa moja utajitengeneza vizuri mpaka msimu unapofika unakuwa tayari katika kiwango kizuri cha kuweza kucheza ligi